Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji channel yako pendwa kabisa ya DonMooSTUDIO. Nataka nikuletee njia mbalimbali za utapeli na namna ya kuziepuka. Matapeli wamekuwa ni wengi sana na mitandaoni vile vile watu wanaiba mpaka account. Naanza leo na watu wengine ambao walijaribu vile vile kutaka kuiba account ya kwangu, na hii ni technique ambayo wanaitumiaga sana watu. Huyu sio mtu wa kwanza, ni mtu karibia watano hivi kuja kwa technique hii hapa. Huyu mtu alianza na message ya kwanza kabisa akiwa anatumia jina lingine. Hili jina ambalo unaliona wewe hapa kwenye screenshot ya hii video ni jina lililobadilisha baada ya mimi kumshtukia akaniblock, akabadilisha jina haraka haraka, lakini jina alikuwa anatumia mwanzo so hili hapa. Basi huyu mtu mwanzo kabisa alianza na hello na mimi nikajibu hello. Akatuma message ya pili, nice to meet you, akasema my name is Joy and you, ananiuliza na mimi nikamwambia DonMooMnyika. Akatuma tena message anasema nini, where are you from, ananiuliza niko wapi, nikamwambia TZ, yani niko Tanzania. Na mimi nikamuuliza pale pale and you, nikamuuliza vipi na wewe, akasema I'm from Nigeria. Akasema yeye ni mtu wa Nigeria. Akaendelea akasema nini, are you married or single, ananiuliza nimeoa au sijaoa, ili nijue nini lengo lake. Akatuma kopa hiyo hapo, alafu akaandika send me your WhatsApp number, akaniambia nimtumie nini namba yangu ya WhatsApp, afu nikamtumia mimi namba yangu ya WhatsApp, huku nategesha sasa niangalie kitu gani kitachofuata. Akasema vipi, send me the 6 digit card that you just still receive now so that I can add you on WhatsApp. Yani nimtumie namba 6 za password yangu mimi, alafu nikasubirie sasa ili yeye nifanye nini, aniunge kwenye WhatsApp yake, yani kwenye kikundi chake huko cha nini cha WhatsApp. Nikacheka sasa, nikamtumia hapa message, nikacheka sana sababu najua hatoenda WhatsApp kufanya kitu chochote, ila atakuja Facebook huku, ataenda sehemu ya password kwenye simu yake kule pale itapokuja andika namba ya simu au email, yeye ataandika namba yangu ya simu. Akiandika namba ya simu atakuja pale, sio kwenye sign hapo, ataenda pale kwenye login, ataandika namba yangu ya simu ile ambayo nimemtumia, alafu ataenda pale kwenye password, ataandika password yangu mimi ile ambayo nimemtumia zile 6 digit. Akishaandika ata login. Akilogin tayari atakuwa anatumia account yangu. Kwa hiyo mimi natumia account yangu na yeye anatumia account yangu. Kwa hiyo akijibu yeye ni sasa nimejibu mimi, na nikijibu mimi sasa nimejibu mimi. Kwa hiyo chochote atakachokifanya atachopost pale, akiposti kitu chochote pale na aonekana mimi ndio nimepost, na akiamua kuniremove kwenye account anaweza ananitoa kwenye account, alafu anajiweka yeye kwamba ndiyo mmiliki wa ile account. Kwa hiyo anatumia jina langu mimi lakini sio mimi. Kwa hiyo anaweza kafanya kitu chochote kile. Kwa hiyo kama account yako ina watu wengi, anaweza kaitumia yeye kufanya uhalifu wa aina yoyote ile, kuambia kwamba kuna msiba, tumieni nauli, tumieni pesa, tuma hivi na vile, akafanya ujanja kama huo hapo. Na baada ya kumuona sasa mimi nimemcheka, pale pale akafanya nini? Akaniblock. Kwa hiyo unaona hapa chini mimi siwezi kuweka comment yoyote wala siwezi kumtafuta kivyovyote. Kwa hiyo yasha block tayari baada ya kuona nimecheka, nishamgundua tayari. Kwa hiyo kuwa makini, hii ni njia ya kwanza ambayo anatumia matapeli kwa kutumia njia ya mitandao. Kwa hiyo kuwa makini, usimpatie mtu nambari yako hovyo hovyo. Kama una uwezo, una nambari mbili, nambari moja itumie Facebook na nambari ya pili itumie WhatsApp, au kama unatumia namba hiyo hiyo moja, kuwa makini sana katika kupangilia zile password zako. Penda sana kutengeneza password fulani hivi ambayo ni ngumu sana, ambayo sio rahisi mtu kuifikiria kwa kichwa kichwa. Shukrani sana. Langu ni shehdon au DonMooMnyika. Karibu sana ili niweze kukufunza mambo mengi kupitia mtandao, uweze kujifunza, uweze kuwakimbia matapeli.